Mwingine anasema asalamu alaikum, naomba kuuliza, jana nilikwenda kwenye sherehe, basi kulikuwa na sausage, nikachukua kipande kidogo sana cha sausage nikatia mdomoni, kabla hata sijameza nikagundua kuwa ni sausage ya nguruwe, nikatema haraka haraka. Sasa toka jana sina raha na hata sala zangu nasali kwa wasiwasi, naomba nisaidie, natakiwa kufanya nini? Na pia ikiwa mke pesa zake hii swali lingine. Haya, tuendelee kwanza. Ulitakiwa kwanza kosa lilitokea mwanzo, kwa sababu bila shaka yote kwamba ikiwa huku kuna sausage ya nguruwe ni kwamba wewe umeshirikiana au umefanya urafiki na watu ambao kwamba hawafai kufanya na urafiki, ndio maana umeenda katika sherehe ya makafiri, ndio maana. Kwa hivyo kosa lilitokea hapo. Kwa nini wewe kwanza ufanye urafiki na makafiri, uende sherehe za makafiri? Ndio maana yake yani. Kwa hivyo kosa lilitokea hapo, Waislamu wenyewe kuwafanya marafiki makafiri ndio marafiki zao. Tumekatazwa sisi katika Qur'ani mara kadha wa kadha kwamba tusifanye makafiri kuwa ndo marafiki zetu. Kwa hivyo wewe, ina maana hii ulikwenda katika sherehe ya makafiri, Waislamu hawaweki hiyo. Kwa hivyo kwanza jitoe katika grupu hilo la kufanya urafiki na makafiri, umefahamiana eh? Ukafanya wao ndo masahiba zako, chako chao, chao chako, ndo maana mkalikana maana yake. Lakini madamu hukuila, basi wewe ni kusukutua uka nini vya kutosha, ukatoa najisi tu ile. Maana nguruwe ni najisi kwa kauli sahihi, ni najisi yote. Kwa hivyo madamu hukuila basi, lakini usende sherehe za makafiri, ndio maana yake. Hilo ni somo kushapata hapo. Kwa hivyo cha kufanya ni kwamba usende kabisa sherehe zao, bali hata usifanye nao urafiki. Kafiri ufanye nao urafiki, kuna limiti zake, kama iko majirani zako, majirani, umefahamiana eh? Yaani wenzao katika masomo, kama unasoma pamoja, kuna limiti zake yani, sio iwe chako chao chao chako, hilo lisiwe mpaka kwa mnaalikana urafiki, mnaalikana katika mapati na nini, hakuna kitu kama hicho. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Kuna swali jingine hapa, sijui kama linahusiana hili au vipi.